Mwishoni mwa wiki hii WHOZU amefanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds kupitia kipindi cha Jahazi. Mahojiano ambayo amezungumza kwa mara ya kwanza kwamba alifanikiwa kumpa ujauzito Wema Sepetu, lakini kwa bahati mbaya ikatokea kwamba wakagombana masuala ya wivu na nini, na hii ilikuwa around mwezi wa 7 kuja mwezi wa 8. Sasa ugomvi ambao ulitokea, WHOZU anasema kwamba ulipelekea mimba ya Wema Sepetu kutoka. Ni kitu ambacho amekizungumza kwamba anakijutia sana, kwa nini labda pengine hakutumia wanaume wake kutafuta suluhu na wasifikie katika level hiyo ya kununiana, kusemana, kugombana na vitu vingine. Sasa Wema Sepetu ukitembelea kwenye peji yake ya Instagram, unafahamu namna ambavyo amekuwa akilia siku zote kwamba anatamani kupata mtoto, na WHOZU alisema kwamba hiki ni kitu ambacho kilimliza sana Wema Sepetu kwa sababu ilikuwa ni kama mpata tumaini la kupata mtoto, tumaini ambalo likaja kupotea ndani ya muda mfupi sana baada ya ujauzito kuwa umetoka. Leo ameweka video kadhaa za WHOZU kwenye posti moja, alafu kwenye caption ameandika Mo Chibaba, love of my life, future baby daddy. Naomba pigia mstari hapa ambapo anasema future baby daddy. Ameweka kopa kopa nyingi sana, alafu akaandika happiness number one, endless love. Na hapa chini amemalizia kumtag WHOZU. So hapa anapomuita future baby daddy, inawezekana pengine labda ameshashika ujauzito mwingine, au labda ana hakika WHOZU atampa ujauzito mwingine kwa sababu tayari ameweza kufanya hilo kipindi cha mwezi huo wa 7 kuja mwezi wa 8, ujauzito ambao ukaja kuharibika. Na WHOZU ameongea kwa uchungu sana akisema kwamba hiyo ni kitu ambayo inamtesa sana, imekuwa ikimuumiza sana. So kwa hiki ambacho anakiandika hapa, Wema akimuita future baby daddy, inawezekana labda ameshika ujauzito mwingine. Lakini pia nikukumbushe kwenye posti ambayo Wema aliiweka siku mbili nyuma, ambapo nilikuwekea hiyo story hapa, Wema aliweka picha ambayo inamuonyesha akiwa amemshika mtoto, alafu akaandika kwamba anatamani akimbie naye, na akawa anasema naomba Mungu nijalie na mimi nipate wa kwangu siku moja. WHOZU akapita kwenye hiyo posti na kucomment mama Kijacho ama mama K. So pengine wamefanikiwa kupata ujauzito mwingine, na ndio maana hata Wema Sepetu sasa hivi anamuita WHOZU future baby daddy. Lakini pia inawezekana ana matumaini, sio kwamba amepata ujauzito, ana matumaini kwamba ipo siku WHOZU atakuja kuwa baba wa mtoto wake, au sio? Anyway, nafikiri siku Wema Sepetu akija kupata mtoto haitakuwa furaha ya kwake peke yake, bali kwa mashabiki zake pia ambao wanamfollow. Wengi wamekuwa wakimwonea huruma namna ambavyo anateseka na kumwombea Wema siku moja atapata mtoto, akimpa moyo na nini. So nadhani siku ambayo atakuja kujifungua mtoto wake mwenyewe itakuwa ni furaha kubwa sana, sio tu kwake, lakini pia kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimpenda na kumsupport siku zote. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.